Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na nikizitaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu wote kwa jumla, Allahumma amin. Wapenzi watazamaji watukufu wa channel yetu hii ya DUG TV1 Miski ya Roho, ni kwamba leo tena ninayo kipindi kizuri sana ambacho kinazungumzia vita vya manabii katika maandiko, na mada hii nitaizungumza vipengele kwa vipengele. Malengo na makusudio ni kwa sababu nimefuata baadhi ya klipi na hoja za Wakristo wanazoshutumu kwamba ndani ya Qur'ani Mtume kapigana vita, Uislamu akapewa amri ya kuua, wakauana. Yani kuonyesha kwamba Uislamu umekuja kwa mapanga, Uislamu umetengenezwa kwa ajili ya kuua watu. Na hili limetengenezwa haswa na Wakristo kwa kujenga chuki kwa waumini wao wasiupende Uislamu. Lakini nikasema kwamba ikiwa watakuwa na hoja kama hizi za kujitengenezea ili kwamba watu wasiupende Uislamu, tukaona kwamba lazima na sisi tulete mada hii labda kwa ajili ya kuwakosoa katika yale wanayoyasema. Na leo nitakomba ndugu yangu mbele ya runinga yako, au kama unatufuata kwenye kupitia simu yako, utaangalia pale kwenye skrini yako kuna namba zetu za simu, unaweza ukajiunga nasi. Kwa wale ambao wako Tanzania wanaweza wakatumia namba hizi kuanzia 0781921785. Kama wewe yuko Tanzania unaweza ukanipata, kwa sababu bado ningali katika vijiji vya Tabora, Tanzania. Lakini kwa wale ambao watanitafuta wakiwa nje ya nchi ya Tanzania wanaweza wakatumia moja kwa moja namba zetu ambazo zinapatikana upande wa mkono wako wa kulia. Unaweza ukatumia namba hizo za WhatsApp, na nikiwa niko Kongo unaweza ukatumia katika njia ya kawaida. Walilahi alhamdu, ndugu yangu mtazamaji, kama nilivyokuambia kuwa mada ambayo tunayo leo ni vita vya manabii, na leo nitaanza kipengele cha kwanza kwa kile ambacho Wakristo wanazungumzia kwamba Uislamu hauwezi ukawa dini ya Mungu kwa sababu Uislamu wameamrishwa kupigana vita, wametolewa amri na Mungu wao kwamba yule ambaye atakayekufuru dini ya Mungu lazima auawe. Hapo ndipo wengi wanachukulia kwamba inaonekana kwamba Uislamu umekuja kwa mabavu, Uislamu umekuja kwa mapanga, yani mtu akiacha dini ya Uislamu lazima auawe. Kwa hiyo hii ikatengenezwa hoja kwa Wakristo kwamba haiwezekani dini ya Mungu ilazimishe watu na ukaiacha, lazima ufanyiwe kitendo kama hicho. Kwa hiyo hii ikawa ni pointi mojawapo ya kutengeneza waumini wao wasiupende Uislamu. Lakini tukubaliane katika hii fikra yao, kama kweli itakuwa ndio sababu ya wao kutokuupenda Uislamu, kwa hiyo ilikuwa inabidi Wakristo kumbe wasiisome Biblia, waikate Biblia, kwa sababu hata maneno haya kwenye Biblia yapo. Ukisoma katika kitabu cha Biblia cha Walawi 24:16 inasema kwamba atakayelikufuru jina la Bwana na auawe. Hapa sio Qur'ani imesema. Qur'ani ilivyozungumza kwamba yule ambaye ataiacha dini ya Mungu ana haki ya kuuawa. Mungu anasema kwamba huyo auawe. Lakini hivyo hivyo Biblia inasema kwamba katika Walawi atakayekufuru jina la Bwana na auawe, na mkutano wote utampiga kwa mawe. Tuwaulize Wakristo, hivi kweli makanisani hakuna watu ambao wamekufuru jina la Mungu? Na mbona hamjawafundisha Wakristo kwamba maandiko haya yanasema kuwa atakayekufuru jina la Mungu auawe? Lakini naamini tena hivyo hivyo anaweza akaibuka Mkristo akamwambia hapana. Yesu katika Mathayo 5:38 anasema kwamba mtu akikupiga kwenye chavu la kuume mgeuzie la kushoto, au mtu akikunyang'anya kanzu yako mwachie na joho. Manake Yesu alipokuja kwa mafundisho wa Kristo, amri hiyo Yesu kaiondoa kwa kusema kwamba atakayekufuru jina la Bwana auawe, Yesu kaivunja. Lakini na mchungaji atakayeinuka na haya maneno, basi utaelewa moja kwa moja ya kwamba elimu yake bado ingali kifinyo, kwa sababu alichokisema Yesu ni makosa baina ya mtu na mwenziwe. Yesu anasema kwamba atakayekupiga kofi kwenye chavu la kuume mgeuzie la kushoto. Huyu ni binadamu wa ambao wanaamiliana, wako pamoja, wanaishi pamoja, alafu ukatokea Mvutano, wakaamua kupigana makofi. Yesu anaonyesha kwamba haya maneno haya, ile ambalo jamaa yako amekufanyizia wewe kakuonyesha wema, basi usimrudishie, mgeuzie la kushoto. Ni sawa sana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Muislamu bora ni yule ambaye anasamehe yule anayemkosea na anawaombea dua wale wanaomdhulumu. Maana ni yale yale maneno aliyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo inapatikana katika Sahihi Bukhari. Lakini bila kwenda mbali, hayo maneno Yesu aliyasema ni makosa ya mtu na mwenzake, lakini kosa ambalo Musa amesema katika Taurati, atakayekufuru jina la Bwana. Kwa hiyo hapa inakuwa ni mja na muumba wake, lakini kule Yesu anajibu ni makosa ya mja kwa mja, mtu na mwenzake. Ndio maana usije ukafananisha kwamba Yesu alikataza hiyo amri, lakini hivyo hivyo inaweza ikategemea na ikatokea mtu akakufanyia makosa. Kama kweli Wakristo wangekuwa na hiyo fikra kusema kwamba kufanya kile alichokisema Yesu, kumbe wasingefungua mahakama, wasingeenda kwenye polisi wakati mwizi anapokuibia nguo yako au anakuibia TV yako. Kwa sababu kama mwizi atakuibia TV yako na wewe unajua kwamba amri ya Yesu anasema kwamba atakayekuibia kanzu yako mwachie na joho. Maana mtu akikuibia TV mpelekee na remote, mwambie bwana, remote hiyo umeisahau au deshi umeacha. Lakini Mtume akasema katika suala la mwizi, kama mwizi anaiba, na Qur'an inasema kwamba mwizi akatwe mkono, kwani kwa kuzuia wizi usitapakazwe. Lakini kama mtafuata hiyo sheria, Yesu amesema kwamba mtu anakuibia kanzu mpe na joho, maana tunaupa wizi nguvu. Ikiwa wezi watakuwa wanaiba, tunawaongezea na cha ziada, watakuwa wanaiba kila siku. Kumbe hata mchungaji atakuwa mwizi, kwa sababu akiiba anajua kwamba nikiiba wanajiongezea la ziada. Lakini bila kuchokesha ndugu yangu, katika hizi dakika 10 ambazo nimekwenda kuzungumzia part 1, nikwambie kuwa yule ambaye atakuwa labda alikuwa na wasiwasi kusema kwamba Uislamu umekataza, Uislamu umeletwa kwa mapanga, aelewe kwamba atakuwa ameelewa vibaya. Maana ukisoma katika Yeremia 48:10 inasema kwamba amelaaniwa mtu yule aiuzuiaye upanga wake usimwage damu, na amelaaniwa yule aifanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Sasa tuambieni, Mkristo gani ambaye ameshaweka hiyo katika sheria ya Mungu? Kwa usiangalie mazingira, hapo tunaongea ni maandiko, tujasema kwamba sheria ya nchi inasema hivi. Bila kwanza kwenda kwenye sheria ya nchi, lakini tuangalie kwanza maneno ya Mungu yanasemaje. Kwanza tukubali maneno ya Mungu, alafu tuangalie na sheria ya nchi yetu ikoje. Yaani Muislamu anaamini kinachoandikwa, alafu anapimia sasa sheria ya nchi inasemaje. Je, tukiweka hii sheria ya Mungu hapa, nchi inakubali? Hapo ndio sasa unakuja kucheza sasa na nchi yako. Lakini ndugu yangu, ikiwa utailaumu Qur'ani kwamba ziko aya za mapambano, aya za vita, aya ambazo maswahaba wamepigana, aya ambazo mtume kapigana, basi elewa kwamba hizo hizo aya zimo kwenye Biblia, na tutakwenda kuonesha baadhi ya manabii ambao walipigana vita dhidi ya maadui wao. Kwa hiyo nikombe ndugu yangu, fuata na sisi kipengele cha pili ambacho kinasema vita ambavyo manabii wamepigana katika Biblia vimeandikwa na amri ya Mungu ikavisapoti. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, tukome hapa. Usisahau kushare na kusubscribe. Mimi ni Upanga wa Radi, tuko kwenye YouTube, Facebook na Twitter. Tukutane mimi na wewe hata Instagram utatuona wewe, andika tu DUG TV1 moja kwa moja utakuwa umetupata. Mimi nikushukuruni katika muda huu ambao umetufuata kwao na kutuwazima, na Mungu akubariki akuongoze ili kutana na kipindi chetu cha pili. Wa billahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.